Ukiona mwanamke ako na password inaenda ra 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 ra, huyu ako na line ya wanaume for real. You know, you really make me happy. Aki nakuaga unakuaga msweet, naombanga tu day moja muachane nikuchangamkie. So hiyo sweetness inatokea wapi? Tell me. This is the messages, I'm not lying to you. Read them. You are the conversation between you and Jerry.
Wewe shuka bana.
Kwa stori zingine.
Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less.
Si wewe uendea, si mimi ndio nilinunua kwanza.
Uliweka less ya nini? Ah, wewe hii wewe endea bana.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote? Acha.
Ah, Tuke.
Rada bro.
It's me. Poa sana, ni aje?
Ufiti.
Bana, nasikia mnateta, ni shida ni nini?
Bundles bana.
Eh?
Ah, tulikuwa na check hii content yako hii hiki kimovie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch kimovie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu mzee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatia. Okay, hatufai kuvurugana. Very simple. Uko na unatumia line gani bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Ya M-Pesa bro.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Yeah. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi, ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Ah.
Unakuja tu kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Hadi Fuliza. Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Aha. Yes guys, venye nilikuwa nimewambia manze, yeah. Ndani ya nyumba niko na Nez.
Mhm.
Hope hujachoka na kukaa na sisi hapa. Si ndio?
Sijachoka. Mm.
Haya. Bro, najua ni surprise kidogo, but huwa sisi tunatakanga hivi. I guess hii ndio kitu yenye ulituitia. Ulitufuata ndo tujue like tunatakanga kuchimba ukweli, then tujaribu kurudishanisha wasee vizuri. Unaona? At least I'm sorry, sikuwa nimekuambia kuhusu yeye, lakini amekubali makosa yake na amekubali anataka muongee pamoja. Tusamee kwa hii tafadhali. Yeah, acha niweke hii flight mode. Okay. Guess imeingia. Yeah. Sawa bro. Ni aje lakini?
Ati amekubali nini?
Okay, kwanza kubali venye nimekwambia, amekubali kuongea na wewe. Anataka tu kwanza muongee msikizane, kwa sababu anasema kuna vitu mbili tatu zenye zinafanyika kwa nyumba yenu, haelewi ni nini, haelewi exactly like hiyo kesi, like hayuko poa, hayuko comfortable nayo in short.
Hayuko comfortable. Sasa hayuko comfortable sahi. Eh? Hata yuko comfortable. Sasa ndo anaona ako comfortable. Sasa alikuwa anataka hiyo life. Sasa mimi nimenawa. Nimenawa. Eh?
Okay.
Juu hakuna mimi nilikuwa nampea kila kitu, sababu nilikuwa nakushow kila kitu, nilikuwa namdirect vizuri, namprovide kila kitu. Lakini kuna kitu alisema, eh? Ati shilingi 2 mimi unaona? Unaelewa? Kosako anafanya, anasomea sijui criminology au mambo za criminals, eh? Anasema hizo ni course za shilingi 2. Unaelewa? Sasa mimi nikanawa. Sana mimi ni mbaya. Eh? Sasa alikuwa anaona mimi ni mbaya. Na yeye akajiona enda najua, si ndio? Sasa aende kwa wakina Jerry, Wamfanyie kila kitu anataka. Mimi sasa nimeona kama nimechoka roho na sitaki kusumbuliwa akili saa hii.
Okay bro. Okay.
Ines, your husband ako hapa. Unaweza muapproach umwambie exactly vile ulikuwa unataka kumwambia.
Okay, me the reason nimekuja hapa ni to reconcile.
Reconcile. Reconcile. Sasa wewe umekuja hapa leo reconcile. Mimi ile siku nilikuja kureconcile, ukasema mbona tu kufanya kwa nyumba? Mbona huku nireconcile kwa nyumba? Mbona mala umejileta?
Si nilitry.
Only try. Sasa hata mimi hivyo nilikuwa nanifanyikia. Sasa ulikuwa na mimi ni mjinga sana, si ndio? Kukuja True K, ulikuwa na mimi ni mjinga, si ndio? Ati kureconcile, kureconcile nini? Acha nikwambie. Mimi sitaki kusumbuliwa akili. Ala, ukiniangalia saa hii sijakuwa mzee. Unaelewa? Sijakuwa mzee. So sitaki kusumbuliwa akili saa hii.
Please, mi nilikuwa na beg kama unaweza nisamea, we go back to what we were before.
Ha, ati kubeg. Ati sana unaweza beg. Siwezi beg juu hutaki kuniambia ukweli. You need to tell me the truth about Jerry. You need to tell me the truth about Jmo. You need to tell me the truth about the emojis that umesave na love. I want to know the truth about you. That truthness is what I want. Okay? I want your clarification. That's what I want for now.
Okay. You want the truth?
I want the truth. That's what I want.
About Jerry, me and him, we don't have anything in common.
You are very sure you don't have anything going in between you and Jerry? You are very sure 100%.
Yeah. I'm 100% sure.
Let me tell you something. Let me tell you something. You know, telling the truth is better.
Listen to me too. I'm telling you the truth.
Wait.
Nimeeleza True K. I'm saying the truth. Mimi hadi sijui hizo mambo za text zenye nasikia True K akisema.
Okay, there's a text I got from Jerry's phone. I have them here.
Unaweza nionyesha?
I have the messages. You know, I'm not, I told you that I'm not a fool.
Nionyeshe.
So you need to know that.
Nionyeshe.
I have the messages here. I want to show the messages. Then I need the truth for now. I don't want any trouble with you today. Okay? I have the messages here. Just a moment. I have the messages. And I'm the one who is going to read them, plus you. Unajaribu kusaini nini na msaidiki. Hii dunia sijui mnataka watu wakae aje. Yeah. True K. I thought ulisoma messages.
Yeah.
Yeah. So my friend, this is my wife. I do really love her. But now see the messages that they are communicating with Jerry through the text. Eh? Like you can see that, you know, you really make me happy. Aki nakuaga na unakuaga msweet, naombanga tu day moja muachane nikuchangamkie. So hiyo sweetness inatokea wapi? Tell me. This is the messages. I'm not lying to you. Read them. You are the conversation between you and Jerry. And for now you are denying that there's no any conversation going in between. Now, tell the truth. Just tell me the truth. Those are the messages, eh? Between you and Jerry. This is you. Can see everything. True K confirmed. You can see that I'm lying. I'm not a liar. I'm telling the truth. You know, me, I'm a man of God. I'm anointed to work for God. I'm trying to bring out, but I like to tell the truth in short. So I cannot lie or fix lie to her. No. I know what I'm telling them. I'm not I'm
Amesema sister yake ndo anatumianga simu.
Which sister? Which sister, my friend? Which sister? Which sister?
Sister yake mdogo anakaa pamoja.
Okay.
The sister? Which sister? Yeah, so you cannot tell me about the messages. Have you done?
I'm done.
Okay, now tell me about the messages. Tell me about them. So I'm the one who typed the messages, or you and Jerry. I want to know the truth.
Hi, babe. I want to save it from my number.
I want to know the truth.
Mm-mm.
This is your number, don't lie.
No, no.
Which no. So you see, instead of asking forgiveness for now, she has started again.
Hakuna mambo ya kuanza tena.
No, don't deny. You need to tell the truth.
Hakuna mambo ya kuanza tena.
True K. For now, this is the messages, eh?
Okay, listen to me.
This is the messages. You see the message? They are there.
Listen to me.
Look. Stop, stop, stop.
Listen to me.
I won't listen to you. Give me time first with True K. True K. These messages are between Jerry and my wife, okay? So for now, she's reading the messages and then she's denying. So how can we solve this issue when somebody is denying something that is there? These things are there, and you hold, okay, you may hold the phone. You have the phone.
Will you give me a chance to talk?
Which time to give you to talk? You can talk. Talk.
I just want a chance to talk, Truke. Listen. Mimi mwenyewe anajua natumianga simu na nani. Please don't try ati kujifanya. Natumianga simu yangu na nani? Quarrels za kitambo zilikuwa niache kutumia simu na nani? No, just answer my questions, please.
True K, I told you. What?
Natumianga simu na nani?
Sio unatumianga simu yako.
Nilikuwa natumia simu na nani before uanze kucomplain? So uliacha kucomplain?
Nani mimi?
See, I used to use my phone with my sister.
Ati with your sister.
Didn't I used to use my
Sister yako ulishampatia tu simu siku tu alikuwa kama unataka kuongea na mama yako. Hujampa simu yako atakae nayo. Si pia kuna simu yake.
My friend, listen to me.
Wait first.
Si wewe ndio ulimbuyia simu juzi?
Wait. You are okay. So ngoja kwanza sister yako okay, nilimbuyia simu si ndio?
Ulimbuyia simu juu ya nini?
Alikuwa anatumia ya nyumba.
Mbona ulikuwa unaniulizaje? You used to ask me.
Sasa alikuwa anatumia nyumba.
Sikia venye acha, no please.
Asking what? Asking what? Asking what?
Dave, no, I'm tired of this.
No, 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 no.
Hakuna mambo.
No. This lady is a liar.
It's fine.
This lady is a big liar.
Yeah, I am.
This lady aji understand hata mimi okay.
Yeah, I am. Yeah, it's true. It's true. If inafika hapa, I'm trying to get back my marriage na unidanganyishie una try kujifanya ukumbuki.
No. Let me do something. Your sister, wait. Ah, no, no, no.
Tungekuja hapa na sister yangu angesema the same thing.
Truke.
My sister used to use my phone. My husband alikuwa ananipigia sometime. Anapata sister yangu na simu yangu.
Okay.
Ananiuliza, mbona usiambie sister yako atumie simu ya nyumba?
Give me my phone first. This is not your phone. Truke. Amesema her sister alikuwa anatumia simu ya? Alikuwa anatumia simu yake kama mimi siko, my friend.
We?
Juu anajua Golden Dave is not around. Ako jo?
Sister yangu ulikuwa unampigia mara ngapi unampata na simu unamuuliza mbona siko karibu?
Ako jo? Si nilikuwa nampata na simu juu mlikuwa naye kwa nyumba anatumia simu kama mko naye. Mbona alikuwa anatumia kama mimi niko kwa hiyo nyumba?
Na saa zenye ulikuwa unampigia unaniuliza mbona babe unapeanga sister yako simu na nikikupigia napata sister yako na simu?
Okay, nilikuwa na call, unapata sister yako. Sister yako unampea simu, si ndio? Juu ni sister yako. Mbona nikikua huwezi mpatia simu kama niko? Kama mbona kama niko kwa nyumba, huwezi patia mtoto simu? Hiyo ndo swali.
Really?
Kama mimi niko, ashai phone yake na mtu yeyote. She just guilty with the phone. Okay? Umeona password yake? Password yake ni kutoka hapa hadi Canaan.
Password yangu, it doesn't matter.
Ha? Password ni kutoka hapa hadi Canaan. Na ukiona mwanamke ako na password inaenda ra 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 ra. Huyu ako na line ya wanaume. For real, go and do your own investigation. Ukiona mwanamke ako na password imeenda ra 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 ra. Bro, mimi hata nikaona hiyo password acha kuwekea password. I'm not lying. Mwambie kuwekea password.
Nitashinda nikiwekea password yangu mara ngapi?
Password imewekwa, bro. Na as long you are seeing a lady putting long password with the most zigzag, that lady is a player.
Aliona last time. I'm not changing my password. I'm not changing my password. Hakuna mambo
That lady is a player.
Okay.
ya player.
You are a...
Haya. Okay.
Let me tell them something. From today. Hmm? You know, you are the one today who called me to come with Truke. Mimi mambo yako hata nilikuwa nimeachana nayo.
Sawa.
I'm just planning how to, in fact I want peace. Peace of mind. You see?
Okay.
Uende huko wao watu wenye unaona wanaweza kusaidia vile nakusaidia, wakusaidie.
Sawa.
So unaona ati I'm bad. You are saying I'm bad, okay? For now you are saying I'm bad, okay? Okay, just go on. Move with those people. Let them pay for your school fee. Let them feed you. Let them buy for you clothes. In fact, okay. Huyu mwanamke anafanya vitu hata bila kuniambia. Anachora hadi tattoo without even telling me. Mimi like me the way I know. Hai, tattoo na mimi mwenyewe na tattoo. Amechora tattoo. Ona vile amevaa akienda kanisa.
Acha nikuulize swali.
Nikimwambia today,
Acha nikuulize swali. Kuvaa kwa mtu inaingilianga?
if you are going to church, as long you are going to church, my friend, you need to dress well, decently.
Kuvaa yangu imeingilia nini? Si nimevaa dress? Yeah. Yeah.
You are going to church.
Eh.
You are going to, you need to represent what?
Si nimevaa dress. My dress in my code.
Let me say something. Okay, Truke, tell me something.
Ai.
Umevaa ka miniskirt. Ati walking like this, you are going to put sadaka. My friend, let me tell you something.
Which kind of dress is this? Today is Sunday. Somebody ona vile amevaa.
Hii dress iko na shida gani?
See the tattoo there. See the way Okay, see.
Hii dress iko na shida gani? Nilikuwa nimevaa koti.
Look.
Nje kuna jua. Ni kwa church I had a kimono.
How can you wear a mini skirt in the church and you are married? Uh-huh. Hiyo ni sign ya what? No, that's not a good sign. It's trying to show you are very dangerous, Yasho.
Saa hii ndio ameanza kujua navaa vibaya.
Why? Check it. 2K, I normally tell my wife that on Sunday, make sure you dress well as a woman going to church. When you are meeting my parents, you need to dress well as a wife. I think you are getting me.
Huwa si dressing well. Leo ndio umeona nimevaa vibaya.
So, I normally, every day I normally tell her, try to dress well while meeting people, different people like my parents, and while going to church, you need to be okay, decent. For now, the miniskirt, hata hizi fanya hivi, anatembea hivi, hivi amefinyika. Saona hii tattoo hivi, ati you are going to, wewe niambie.
True K, nilikuwa nimevaa hii dress nikienda church, sijakata.
Ai.
Nilikuwa nimevaa na koti juu. Sasa yeye shida yake iko wapi?
Truke, koti ni ya kutoka nayo kwa nyumba, akifika kwa barabara anatoa hiyo koti. Saa hii ako nayo koti. Ah ah, ngoja kwanza.
Nje kuna kaaje? Nje kuna kaaje?
Saa hii amevaa hiyo koti.
Nje kuna kaaje?
Aya. Okay, guys.
This
No, sikiza. No,
Me, it's okay.
no.
It's okay. You know, if someone is really tired of you, if
Check it. Okay.
Me, for real, I'm tired.
someone is really tired of you,
Aya.
Me, for real, I'm tired.
you have to tell me straight into my eyes.
Okay, I'm tired. I'm tired for you because I don't.
Nimesikiza kila kitu, si mnyamaze basi. Nimekusikiza, si ndio? Nimekusikiza, si ndio? Eh?
Yeah.
Tunaongelea nini hapa? Tunakuwa watoto. Prr, prr. Mtapeana siri zenu zote kwa nyumba. Rr, kila kitu. Pe, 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 kila kitu.
He just did that.
Mtapeana azi, swali ni utapeana?
He just did that already. Mi nimepeana siri zangu.
Truke, Truke. Let me tell them. Let me tell something.
By the way, kama Truki hujanilearn, I hate saying anything about my husband.
Truke, Truke, Truke.
Hata anifanyie nini, yeye ndio anaenda hapa akinitangaza vitu zingine.
Okay. Truke, Truke. For real, you have seen the messages.
For a good man anafanyiwangwa vitu mingi na bibi yake.
Okay, wait first. Wait first. Wait first. Have you seen
Lakini haezi enda akitangaza ujinga ujinga.
Ujinga ujinga? Truke, let me tell you something, eh?
You are rare.
Me, I have evidence.
You are rare.
We are here to solve the issues.
Yeah.
Instead of accepting that she's guilty, she's denying, and I have the evidence. And I'm the one who screenshot the message, those message from Jerry's phone. And I have the evidence here. Even you too, you read the messages. So for now, I'm giving her the messages to read, and she knew very well that there's a conversation between her, between yeye na Jerry. Then for now, she's just denying that this message did not belong to her. So how can you solve this issue? A good woman ananyenyekea, anasema, okay, for real, we started this and this, but I'm guilty. Forgive me. It won't happen again. Then we see what next. You know, sometimes it's good to be somebody understandable.
Aya, acha hapo tu. Wale. Madam, uko ready kusema ukweli? Kwa sababu no, your husband kitu nime no, listen, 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 listen.
Mi acha kwa
Kitu nime realize bwanako anataka tu ukweli kutoka kwako.
It's true, mi namwambia ukweli. Sasa mimi sielewi ni ukweli gani ingine anataka.
No. Aya.
If he can't trust me na kama hizi nisikiza. Alafu kitu funny ni ana disclose vitu mingi zenye hata zingine sifanyi.
Hakuna, hii kichwa yako iko na ukora. Huyu, hii kichwa iko na ukora mingi sana.
Usi nini.
Hii kichwa iko na ukora. You know, I true, let me tell the truth.
Sawa, sawa. Yeah.
Unajua mimi ningekuwa mtu mbaya saa hii, huyu ningekuwa nimeshampiga kofi ingine moto. Unaelewa? Because vitu ananifanyia, mwanamke hafai fanyia bwana yake vitu ananifanyia. I don't have peace in my house. Let me tell you the truth. Si lazima uishi na mimi. Eh? Unaelewa? So unataka good life. You want to possess life in class, you want to possess your life in classy way with Jerry. You are free to go.
Okay guys, shida iko hapa.
From today, Truke, I want peace because they
No, shida iko hapa. Shida iko hapa ni Jerry. No, shida iko hapa ni Jerry.
wacha na Jerry. Juu ako na ako wengi. Jerry ni mwenye najua because now he's my friend. That's why I'm talking about Jerry. But for real, we Jemo ni nani?
Oh, are you ready like niite Jerry hapa?
We are with you that day. Jemo ni nani? The one that called with emoji, who is he? Huh? So this girl is like, you see the way ameweka password yake hiyo refu. I think ndo vile hiyo lineage yake ya kuniplay iko ni refu, ako na wengi. It's like mimi ni booster tu wa kusurvive. That's what I've seen because I'm trying my best to feed her with my kid, to clothe her, to support her kwa kosa anafanya hiyo criminology, anafanya criminology hiyo nini. Sasa sijui anasoma anasomea criminology zake, anataka kunisoma na akili. Mimi si mwizi, my friend. Me I have brain.
So I want you to go outside there. You can go and live with Jerry. You can go to your grandma. You can go to Jmo. You can go to that emoji guy. I don't know him. And start life. One day, one time, you'll know that ulikuwa na mwanaume mwenye alikuwa anakufaa, lakini ujinga yako na kudeny yako ndo hiyo. You'll remember me one day. Just go. You are free to go. I cannot hold you. You're not a kid. I have my own kid. I'll take care of him. You can just go now.
It's fine. He will go anywhere.
Yeah, go, go, go.
I'm going with my child.
Si lazima nikae na ananipea stress.
Yeah, I'm going with my child. Yeah.
True K. Hii maisha ni ngumu.
Mm-hmm.
I'm still young, my friend. So unaona mimi, unaona mimi ni mzee.
Mm-hmm. Mm-hmm. I'm going with my child.
I'm still young. Yeah, God will give me my rib in short.
Yeah, in short, he will. God will really give you your rib.
Maybe you are not because you are very stubborn. I've never seen a woman like you. Very, very stubborn woman.
Uh-huh.
Huh? You don't have I don't have peace every day.
Yeah.
You want me to
Sasa leo siku hizi ndio umeanza kujua mimi ni mstabu.
You are very stubborn.
Kitambo huko unajua.
So Mungu amenifafanulia, amenifungulia macho.
Amekufunua saa hii.
Kwenda huko.
Sasa ndio amekuonyesha.
Oh yeah, see. A woman. Huh? Instead, honey, even communication. Ana communicate like a, do you know these street girls, eh?
Sahii tuko civilized, my friend. Si ile time yenye you guys really wanted that every time women will be there on your necks. No. Mimi kama you, if you're not there for us to talk, hakuna venye utaanza kunidiminish mbele ya watu.
True K, I came here to talk.
You diminish me and belittle me.
True K, I came here to talk.
You can't belittle me in front of people.
I have the evidence I have the evidence in my phone. Eh? I gave her my phone to read the message between you and Jerry.
Mbona hataki kunisikiza?
Okay, the messages are there. True K, you have mind.
Mbona mimi hawezi nisikiza?
Hii messages nani ameandika? Si ulizisoma? Wewe na Jerry, mimi yeye na Jerry. Sasa nampatia aseme nyewe hizi conversation ilikuwa yangu na Jerry.
Unajua, okay, kitu
Mbona sikubali tu from there?
Mbona anataka nikubali kitu yenye sijafanya? Hiyo ndio kitu yenye siku understand, Dave.
Unajua sasa hujafanya hii
Aya, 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 aya.
Maybe hiyo ndio kitu siku
Hebu
ngoja kwanza.
understand.
Hii Jerry, ngoja my friend hata hajafanya.
tulia, tulia. Aya, aya, aya.
Hujafanya nini? Na niko nayo. Okay.
Hata maybe wewe ndio ulicook up something. Juu maybe hata you are really tired of me.
My friend, I'm really tired of you because you are a woman that you don't, first of all, you are a woman that does not have understanding.
Ndio maana eh. Ni uongo. Ni uongo.
And as long you don't have understanding, you don't have future.
I'm a woman of substance.
As long you don't have understanding.
I really have future. I really have a big future.
As long you don't have understanding, you don't have future. You need to have understanding first.
Believe you me. Believe you me.
And if you are guilty, it's good to ask for the forgiveness.
And believe you me, I'll never accept something I never did.
Ask forgiveness.
I will never.
So
I will never accept something I never did to revive something that is already dead.
hii message ilijiandika mwenyewe. True K. Naweza jitapia message mimi mwenyewe nikuje nayo kwa True K. Naweza jitapia message mimi mwenyewe nikuje nayo kwa True K.
Eh.
Miss call niliona kwa Jerry.
Yeye maybe hata ako tired of me.
Miss call. Okay, like messages, okay, anasema nimetype, si ndio?
Hataki kufeel guilty. Hataki kufeel guilty. Mi namjua.
Simu yake we vile flash Jerry.
Eh.
Hiyo namba, kwani hiyo namba sio yako?
Okay, Jerry.
Si tumpigie Jerry akuje. Mbona we mwenyewe every time Jerry akitajwa akuje pahali hutaki? Kwa nini?
Nani hataki?
Wewe hutaki.
Hataki. So ushamchanua sasa shiki simu yangu.
Nimemchanua na nini?
Mko na vile mmeongea tena hapo na shuku.
Yeah.
How comes?